Na kusalimu salam mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo ama tuite matangazo mubashara kabisa. Leo ndio leo, asiyekuwa na mwana elekejiwe. Na kwa sasa nikualike karibu sana moja kwa moja uwanja wa Nelson Mandela. Hii ni Rukwa, hapa ni Sumbawanga. Wamelazimika kuutumia uwanja huu ambapo ni mara ya kwanza kwa msimu huu, na waamuzi wakati wachezaji wakuu mkuu wa waamuzi kwa sasa, ikiwa leo ndio tama, ikiwa leo ndio tamati, timu zote mbili zinatualika kuijua na kuitambua siri ya sifuri. Karibu sana mtazamaji kwa dakika zote 90, na wameshinda katika michezo 7 peke yake. Hiki ndio kikosi cha Mbeya City ambacho kinaonekana, Tarik Seif Kiakala pamoja na George Sangija. Leo kuna milingoti mitatu ya KMC. Nurdin Balora kama ambavyo imekuwa ada yupo kwenye milingoti mitatu. Mubiru Abdallah, kocha mkuu wa kikosi cha Mbeya City. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zinakwenda kuanza. Ndio kwanza mkoko unaalika maua. Nani anakwenda kumfunga paka kengele? Karibu sana mtazamaji, tushuhudie dakika 45 za kipindi cha kwanza. Juma Shemvuni kipambana kweli kweli, uko ndani kule kwenye kamba, ni mapema kweli kweli. Masud Abdullah Kabaye anamaliza maridadi mno, mpira ule unakwenda kukaa kwenye kamba. Ni sekunde ya 47 ya mchezo. Bao la mapema zaidi kuwahi kufungwa Mbeya City wanafungwa katika mchezo leo. Masud Abdullah Kabaye hakuwa na ajizi, iliyekuwa pasi akamalizia moja kwa moja, akiwa anaonekana kocha huyo Jamhuri Kihwelo Julio Pereira, Jamhuri Kihwelo Julio Tarantin Pereira. Masud Abdullah Kabaye, what a touch! Finish ya viwango kweli kweli, one touch. Anaupiga mpira moja kwa moja, wanamshinda mlinda mlango na wanakwenda kuanza kwa mara ya pili mtawalia. Anamtambuka utamu, 1 2 3, anaitenga uzuri kweli kweli. Kenny Ale kwenda nje ule mpira. Bado anakuja Calvin Kijiri, 1 2 3, tambuka wa kwanza wa pili, ndani ya kisanduku, nyosha mkwaju ule unacheza kwenye besel, unakwenda nje ya lango. Richardson mwaga kona murwa ndani, anachezwa namna gani, unapita ule mpira bila ya kupingwa. Ismail Gambo chanja mpira mrefu mbele kule sasa, nafasi nzuri namna gani, poteza nafasi ya bao. Darwesh Saliboko kijaribu kuondoka sasa, weka cross moja ndani kwenda na umeza moja kwa moja mpira mlinda mlango. Hii ni benchi ya ufundi pamoja na wachezaji, Baba Paroko Pojo Nonga akionekana pale na wachezaji wa akiba kwa upande wa Mbeya City, David Mwasa na chanja mali ndani na kwenda unaokolewa bado, tandika mkwaju, lakini wapi, mpira unakwenda juu ya lango. Richardson Ng'ondia nyuma ya mpira wa ikabu, imenyunyizwa ndani nzuri leo, namna gani, mpira unakwenda nje ya lango. Asubirie kwanza mambo yaende kama ambavyo yamepangwa. Na kwa ndani tena nafasi, Richardson cheza vizuri sana mlinda mlango Nurdin Balora anaweka mchezoni tena, bado vijana hawa wa ukaona mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Benchi la ufundi la Mbeya City kama wanakwenda kuonywa hivi na mwamuzi wa kati, na ndio maana mwamuzi wa kati amekwenda kuwaonya. Pigwa mtungi ndani kule sasa, nafasi Darweshi Saliboko kamata uzuri sana mlinda mlango, na hivi sasa anakuwa ni mpira wa faida. Angalia, ilidondoshwa ile akaipoza utamu, lakini ya pili akaikosa mlinda mlango akasimama barabara kweli kweli, na anakuwa ni mpira wa faida. Musa anasemaje? Anasema ni madhambi yale, na anajisachi kwenda kutoa kadi ya njano. Sangija George mwaga marashi ndani kule, Richardson Ng'ondi ya pasi murua kweli kweli, anakwenda kujichanganya mwenyewe, lakini wapi, ulisha kwa sare ya 1-1, imenyuzwa kona nzuri ndani kule tena, wachezwa na kichwa namna gani, bado mchezo mpira unaguswa na kwenda nje, yule mwamuzi anasema ni goal kick. Ilikuwa ni sare ya bila kufungana, na kabla ya hapo tukashuhudia Kino Boys akitakata magoli 4-0 kabla ule ushindi wa goli 1-0 ambao waliupata. Filimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa Nelson Mandela. Ibrahim Nunguli akijaribu kumfuata mwamuzi wakati Mechi imeanza tena dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana kunako uwanja wa Nelson Mandela. Hii ni Rukwa Sumbawanga, tuhadithie dakika 45 za kipindi cha pili. Mbeya City wanaonekana wanataka kufanya mabadiliko na wao. Kikosi cha Mbeya City kinafanya mabadiliko. Anaikiwa mali utamu. Tarik anaimenya ndani, maridadi mno. Sabilo mchezo ule mpira bado tena nafasi nyingine, mwamuzi anasemaje? Oh! Mwamuzi anasema tayari kuna watu walishajenga kibanda. Masudi Abdullah Kabaya anachelewa. Franki Kobela ya kwanza ya pili ndani ya kisanduku, weka ndani tena, bado nafasi, anakamata vizuri sana mlinda mlango ule mpira, piga mtungi maridadi mno ndani huku sasa, nafasi namna gani? Cliff Buyoya, mchezo ule mpira unakwenda kuondoshwa. Wakijipanga wao sasa, nafasi nyingine sasa, 1 2 3, anaweka wapi mahali, anaitambaliza mbele huku sasa, mwamuzi anasema tayari umeshajenga kibanda. Cliff Buyoya. Ismail Adam Gambo anachanja mpira mzuri ndani kule sasa, nafasi nyingine tena namna gani? Ameteleza, ameanguka chini na hakuna utelezi pale. One touch, one two, nimeiona. Mpigwa mpira mrefu mbele kule sasa, ametokea Balola Nurdin, lakini Andrew Vincent Chikupe narusha ndani tena. Mwamuzi anasema ni madhambi yale. Amekwenda chini nyota moja wa KMC, yuko chini mchezaji mmoja wa KMC na mwamuzi anakwenda kujisearch. Na hii sio kadi ya gari ama kadi ya kliniki, ni kadi ya njano ya kuonywa. Dakika ya 67 ya mchezo, unaongezwa mwendo ule ndani kule sasa. Tarik Saif kataa vizuri kweli kweli. Mwamuzi anasemaje? Anasema haya ni madhambi sasa. George Sangija kwenda amevimba kweli kweli. Darweshi Saliboko sasa yeye ndo anakwenda kuwatuliza wenzake, wakati yeye muda mchache uliopita alionekana kughadhibishwa kweli kweli na maamuzi ya mwamuzi. Ni dhahiri shahiri alikuwa madhambi ambayo amefanyika na haukuwa mchezo wa kiungwana kusema kweli. Sangija George ndio ambaye anakwenda kupatiwa kadi ya njano. Imenyunyizwa nzuri sana ndani kwa chezo na utosi ule mpira unakwenda nje moja kwa moja. Mwamuzi anasema ni mpira wa kona huu. Dakika ya 70 ya mchezo. Kona nzuri ndani kule, anapangua uzuri sana Nurdin Balora. Sabilo anauchanja mpira mrefu mbele kule sasa. 1 2 3, ameongezea mwendo Tarik Saif. Kiakala anakamata vizuri mlinda mlango anamtoka na kwenda kucheza tena maridadi mno. Tandika mkwaju wa chini chini ule unakwenda nje ya lango, mawe. Inanyunyizwa ndani kule. Parazo ule mpira umekwenda juu ya lango. Ananyunyiza mtungi ndani namna gani tena unakwenda nje ule mpira. Ameukisia ndani kule. Anakataa Balora Nurdin. Ametokea hayuko langoni. Imenyunyizwa ndani huku sasa. 1 2 3, acheza na utosi ile mpira namna gani bado. Wani mchezo umekwenda kuondosha ile mpira katika eneo la hatari. La! Salala. Walikuwa wanafukuza mwizi wakasahau kulinda mlango, kufunga mlango wao. Kumekucha. Mwizi anasema ni madhambi yamefanyika. Aliucheza mpira na mkono, kaunawa. Damu imechemka kweli kweli hapa kwenye uwanja wa Nelson Mandela Rukwa. Kwenye D. Angalia mpira ulivyochongwa, namna ambavyo alikwenda Nurdini Balora, ikajazwa hayupo golini, ikaokolewa vizuri kweli kweli, na hakuwa na mpira ambao ulishikwa. Ikamkuta Cliff Buyoya, upewe nini? Eliud Ambokile, Ambo na Mali, Richardson, Tarik. Kwenye kamba umekaa ule mpira, lakini tayari shuka la mwamuzi limenyoshwa akiashiria kwamba ni offside. Ni offside. Kuna mtu amejenga kibanda. Huyu ni Cliff Buyoya. Angalia namna ambavyo mambo yalikuwa, ikatengenezwa vizuri kweli kweli, Tarik Seif Kiakala akaonekana kwamba alijenga kibanda mapema. Franki Kobela cheza vizuri sana, imenyunyizwa ndani ya namna gani ele Dambo kile. Richardson Ngondi aliachia fataki. Kuna kadi imekwenda kutoka tena ya njano. Mambo mazito mno. Umepigwa mpira mrefu mbele kule, firimbi ya mwamuzi ndio inasubiriwa na imepulizwa. Hatimaye dakika 90 zimekamilika. Mbeya City wako nyumbani, uwanja wa Nelson Mandela, Rukwa Sumbawanga wametota bao 1-0 kutoka kwa watoza ushuru manispaa ya Kinondoni KMC. Bao la Masudi Abdallah Kabaye, Masudi Abdallah Hamadi ndo ambaye amefunga bao dakika ya kwanza ya mchezo, ilikuwa ni sekunde 47.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.